Shukrani Adam Malima kwa taarifa hiyo. Siku moja baada ya mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo kuagiza kuchukuliwa hatua za kinidhamu dhidi ya baadhi ya watendaji wa jiji la Arusha, akiwemo aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha Juma Idi pamoja na maafisa wengine, mkurugenzi wa sasa wa jiji hilo Othman Kihamia ameanza kufanyia kazi agizo hilo kadri ya alivyoelekezwa. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Jamila Omar.
Ni katika mkutano wake na wadau mbalimbali kutoka taasisi za umma, binafsi, viongozi wa dini, vyama vya siasa na baadhi ya wananchi wa jiji la Arusha, Gambo alimwagiza mkurugenzi wa jiji la Arusha wa sasa Athumani Kihamia kuhakikisha anawaandikia barua za kurudi jijini Arusha watendaji hao ambao wanatuhumiwa kutumia vibaya fedha za umma kiasi kinachozidi shilingi milioni 263, na endapo watabainika na makosa basi hatua za kinidhamu zichukuliwe mara moja.
Mfano, kamati ilishindwa kupata taarifa ya matumizi ya fedha ya kiasi cha shilingi milioni 135 toka Ithna Asheri kwa kuwa hospitali hiyo ilifungwa na jiji hawana taarifa ya matumizi hayo, japo wao ndio walipeleka fedha hizo. St. Elizabeth kiasi cha shilingi milioni 82 tumeona matumizi lakini hayakuzingatia mkataba uliotolewa na Wizara ya Afya wa Agosti 2010. Pamoja na changamoto ya huduma tuliokuwa nazo, lakini bado kuna watu hawako serious na matumizi ya fedha za serikali.
Akizungumza na kituo hiki mara baada ya agizo hilo, mkurugenzi wa jiji la Arusha Athumani Kihamia amekiri kuyapokea maelekezo hayo na kwamba tayari ofisi yake imeshawaandikia barua watuhumiwa wote za kujieleza dhidi ya kile walichotuhumiwa na taratibu nyingine zinafuata kadri ya sheria za utumishi wa umma zinavyoelekeza.
Kuna utaratibu wa kuchukua unapomtuhumu mtumishi wa umma. Kwa hiyo zile nazichukua kwa sasa hivi. Kwa kuanzia tunaandikia barua za kujieleza ndani ya siku 14. Wakishatoa maelezo yao, sasa kwenye maelezo yao ndio nitajua kwamba kuna kuchukua hatua au hakuna kuchukua.
Aidha, katika ziara yake aliyoianza katika jiji la Arusha, mkuu huyo wa mkoa wa Arusha amezindua ujenzi wa kituo cha polisi katika kata ya Muriet kutokana na historia na kuongezeka kwa kasi kwa wakazi katika eneo hilo. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.